Tunataka maendeleo yanayoendana na Utanzania na Watanzania. Sasa Utanzania ni Mtanzania pamoja na mambo yake, mila, desturi na mambo yote yanayomfanya mtu kuitwa Mtanzania. Tusikubali kufanya nchi yetu ilaanike kwa kufanya matukio maovu ya aina yoyote. Nadhani tunasikia sasa hivi kuna vitendo vingi vya uhalifu. Tayari kulikuwa kimya, sasa hivi kumeanzwa maalbino, mara kakatwa mkono, mara kakatwa kiungo, mara katolewa nini. Juzi hapa tumesikia kijana wa watu, mtoto, nadhani Dodoma hapa, kachukuliwa kenda kakatwa vitu muhimu, karudishwa kwao kesha kufa. Sijui ukisikia huku watoto wamepotea, sijui ukaenda huku. Sasa hili wimbi hili linapotokea, lawama kubwa ni kwa serikali, pengine na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tuna viongozi ngazi ya chini wa serikali na wa kimila wako kule chini. Mambo yanatokea, tunayatazama, hatuyazungumzi, hatusemi, hatuhoji. Yanatokea tu, unasikia tu yanarushwa kwenye vyombo vya habari, leo kule, kesho kule, kesho kule. Lakini Watanzania tupo. Tupo, na kuna viongozi wa ngazi zote huko chini. Wa kidini wapo, wa serikali wapo, viongozi wa mila tupo, viongozi wengine tupo, lakini mambo yanatokea tu. Sasa hii sio Tanzania tunayoitaka. Sio Tanzania tunayoitaka. Niwaombe sana machifu wenzangu, twendeni tukawajibike. Tulinde watoto wetu. Tulinde kwa kutumia mila na desturi zetu. Hakuna kabila hata moja ndani ya Tanzania hii, hakuna mkoa hata mmoja unaokubaliana na vitendo hivi. Kuwa albino, sijui kukata viungo, sijui kufanyaje, hakuna. Na kama kuna wageni wanatoka nje wanatuletea huo utamaduni, tukataeni, si utamaduni wetu. Lakini jengine, tuwaelimishe watu. Ukiyahoji sana utaambiwa uchaguzi umefika, watu wanataka uchaguzi. Uchaguzi haujasema tufanye vituko hivyo. Waambieni wanasiasa kama hayo ni kweli. Nyie ndo machifu mnajua, mimi sijui, lakini nyie mnajua. Kama ni kweli waambieni wanasiasa, vyeo havipatikani kwa kuua watu, kwa kushika viungo vya watu. Hapana. Mtoaji madaraka ni Mungu. Mungu akikuweka, akikupa utapata. Unaweza ukaua watu 10 na bado unalotaka usipate, sababu Mungu hajataka kukupa. Kwa hiyo waelimisheni watu wajue hayo. Yanayotokea si mazuri kwa nchi yetu, si mazuri kuyasikia. Nchi yetu ina sifa kubwa sana ndani ya ukanda wetu na duniani. Sasa zikitoka ripoti hizi, huyu kauawa, huyu katekwa, huyu kafanywaje, huyu na yakitokea mbio serikalini. Tukizungumza haya ya kutekwa haya, wasema katekwa nani? Wasikia mtoto alijiteka mwenyewe, anapiga simu kwao zitoke pesa. Huku mama kamtekesha mwanawe ili baba atoe pesa. Mwingine katekwa sijui na nani. Yaani vidude vya drama drama tu hivi, lakini vinavyoandikwa kwenye vyombo vya habari na magazeti, kama serikali imelala, watu wanatekwa ovyo tu huko. Sasa haya mambo yanatokea kwenye maeneo yetu kule. Naomba sana tusiyafumbie macho hata kidogo. Tukalala kama kwamba hakuna kinachotokea kwenye maeneo yetu. Haya mambo yanatokea kwenye maeneo yetu, tukayasemee kule, tuwaonye kule, tuwakanye kule, ili haya mambo yasitokee. Pamoja na kwamba sisi serikali na vyombo vya ulinzi na usalama tumesimama kufanya kazi zetu, lakini kwa kweli tunaomba msaada kutoka kwenu ili yale mambo yazuilike kutoka ngazi ya chini. Waheshimiwa machifu, tamaduni zetu zina mambo mengi mazuri. Yapo yasiyokubalika, lakini mengi ni mazuri na yanatija kwa taifa letu na ambayo inafaa kulindwa. Na ndio maana tukasema kuwe na matamasha ya utamaduni. Watoto wetu waangalie, wasome, waone na wenyewe waingie kwenye mkumbo huo. Sasa ili watoto wetu wasome na wayaone na wayape thamani mambo ya utamaduni wao, nitoe wito sasa.
Na kuelekeza wizara zangu za serikali, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuongeza mashindano au midahalo kuhusu maadili na utamaduni kwenye mashindano ya UMITASHUMTA, lakini pia UMISETA. Tuwape vijana huko wajadili, wazungumze, waone. Ngoma zichezwe huko, watoto wetu waone. Unajua wakati mwingine watoto wetu hawa, kwa wale wenye fedha zao, wanapowapeleka nje kusoma, kuna siku inaitwa siku ya mataifa, na kila mtoto alikotoka anatakiwa kucheza ngoma ya kwao pale. Sasa inashangaza, unakuta watoto wa Kitanzania hawajui wafanye nini, lakini ngoma za kizungu zote wanazijua, lakini za kwao hata moja mtoto hajui. Hajui. Nitakupeni mfano, mimi nina kajukuu kanasoma huko. Sasa siku ya mataifa wenzao wakamwambia, we si Tanzania wewe toka wapi? Zanzibar ngoja. Kwa hiyo community pale wanaokaa nayo wakamtafutia kanga yake ya Kisutu, kafungwa vizuri nini na kikoba chake cha ukili. Anaambiwa kwa hiyo tukifika utapigwa ngoma hii, wewe cheza cheza tu pale, sawa? Mtoto kanuna mwanzo mwisho. Anaona ushamba na ujinga kufanya vile. Kabembelezwa we. Kwa hiyo kaenda hivyo hivyo na kisutu chake na kimkoba chake, anajitikisa, lakini huku rohoni hana. Sasa tukiwa na jamii hiyo ambao utamaduni wao wanaona ni ushamba na ujinga, hatufiki pahali. Kwa lazima UMITASHUMTA, UMISETA, sijui nini ziwafundishe watoto wetu utamaduni wetu. Mdharau utamaduni wake ni mtumwa, na utumwa tunauona Tanzania sasa hivi. Tuko radhi kufuata tamaduni za wenzetu, lakini wa kwetu mpaka tunapelekwa maeneo ambayo sio. Kwa hiyo niwaombe sana machifu wenzangu, twende tukayafanyie kazi hayo, lakini na wizara hayo niliyoyaelekeza. Wanasema samaki mkunje angali mbichi, si ndio? Na kwa wale waamba ngoma wanasema ngozi ivute ikiwa imajimaji mbichi mbichi, ndio itavutika vizuri, ngoma iwambike vizuri. Kwa na sisi hivi visamaki vyetu hebu tuvikunje vikiwa vibichi mashuleni na maeneo mengine. Hiyo ndio fahari yetu na ndio jina letu na ndio utambulisho wetu. Ukiitwa Mtanzania lazima uambatane na vitu vya Kitanzania, lugha yetu Kiswahili, utamaduni wetu, mavazi yetu. Hivyo mtu akikuona aseme huyu Mtanzania. Kwa hiyo nilikuwa na hayo ya kusema. Mwisho niwakumbushe, na Chief Mwashinga amesema vizuri hapa kwamba mwaka huu kuna kijambo kinatukabili. Sasa ukweli ni kwamba, na tulisema miaka mingi wazee wetu walituachia huo msemo kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba, lakini bila CCM pia serikali pia itayumba. Niwaombe sana, chaguzi za vitongoji, mitaa na vijiji zinakuja, twendeni tukahamasishe watu. Mmemsifu sana Chifu Hangaya hapa. Nikaa namsikiliza na Mpoto na Mwenamila, na wote wamemsifu sana Chifu Hangaya, jinsi serikali inavyokwenda na maendeleo yaliyopatikana na kazi iliyofanywa. Lakini yote kwa sababu CCM iko imara na inasimamia serikali yake. CCM iko imara na inasimamia serikali yake, na ndio maana yakatendeka. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukahamasishe watu wachague hicho chama, nchi yetu iendelee vyema na zile falsafa zetu nne za maridhiano, kustahimiliana, kubadilika na kujenga upya taifa letu. Waheshimiwa machifu na viongozi mliopo, nimalizie kwa kuwashukuru tena kwa imani yenu kubwa kwa serikali yetu na kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa viongozi wa serikali. Nasi Imani hiyo tunairejesha kwenu, na ndio maana tunaandaa mambo ambayo yataweza kuwapa mwelekeo katika kufanya kazi zenu, kwa sababu tuna imani kubwa nanyi, tuna imani na kazi mnazozifanya kule chini.